TV katika uchambuzi wa magazeti leo Jumatatu ya Septemba 12, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele limeandika nyuma ya vifo 16 tetemeko Bukoba, bwana harusi amkimbia mkewe ukumbini kwa hofu, baadhi walizani vifaru vinakwenda vitani. Ni habari hiyo ambayo inakamilika katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema mbunge akosoa mifuko miwili hifadhi ya jamii, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Tume ya Mufti ya waite wanaojua mali za BAKWATA, na pia kuna habari inasema Magufuli kusafiri nje mara tatu, ni habari hiyo nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Na tukimalizia na habari za michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Simba ya paa kileleni, Yanga yaja upya, ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa pili wa gazeti ile, habari inasema nyuma ya vifo 16 tetemeko Bukoba. Ama kweli baadhi ya ahadi ni ngumu kutekelezeka. Hili limethibitishwa na kitendo cha bibi harusi na bwana harusi kukimbia kila mmoja upande wake muda mfupi baada ya kula kiapo cha kuwa pamoja na kulindana kwenye shida na raha. Tukio hilo la aina yake lilitokea juzi mkoani Kagera na lilisababishwa na tetemeko la ardhi ambalo limepelekea vifo vya watu 16 na majeruhi zaidi ya 190 huku likiacha mamia ya kaya zikiwa hazina makazi. Akizungumza na Nipashe jana, mmoja wa mashuhuda tukio hilo Francis Bushaija alisema harusi hiyo ilifungwa kwenye kijiji cha Bweyunge, kitongoji cha Bazi, kata ya Makanyigo, wilaya Misenyi, mkoani Kagera. Alisema kabla ya tetemeko maharusi walifunga ndoa yao katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri la ushirika wa Kigarama. Tetemeko hilo limeelezwa kuwa na ukubwa wa 5.9 katika vipimo vya majanga hayo kitaifa, na kwa mujibu wa mtandao wa kompyuta earthquaketrack.com ndilo kubwa zaidi katika historia kutokea nchini. Baada ya kutoka kanisani tulienda nyumbani kwa ajili ya sherehe, alisema Bushaija. Baada ya shughuli nyingine kufanyika, ilifika wakati wa bibi harusi kupeleka zawadi kwa wakwe. Sasa wakati anataka kupiga goti ili akabidhi zawadi kwa wazazi wa bwana harusi, ndipo lilipotokea tetemeko. Hakuna mtu aliyejua ni nini hicho. Bibi harusi akaidondosha zawadi yenyewe, kila mtu akawa anakimbilia anapopajua, bibi harusi migombani, bwana harusi ndani. Bushaija alisema zilipita dakika kama 3 na hali ya kutulia, ndipo wageni waalikwa, bibi harusi na bwana harusi walirudi ukumbini kumalizia sherehe. Habari nyingine katika ukurasa 3 inasema tahadhari matetemeko zaidi Kagera. Wakati wakazi wa Kagera wakiomboleza vifo vya ndugu zao 16 waliofariki dunia kutokana na tetemeko la ardhi lililosababisha nyumba 840 kuanguka na nyingine 1254 kupasuka kuta, wataalamu wa miamba wamesema wakazi hao wajipange kwa matetemeko madogo yatakayokuwa yakitokea kwa mwezi mmoja zaidi. Jana mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu alisema kati ya waliofariki 15 wanatoka manispaa Bukoba na mmoja wilayani Karagwe. Alisema pia tetemeko hilo limesababisha majeruhi 170 ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali huku 83 wakiwa wamepatiwa matibabu na kuruhusiwa. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliungana na mamia ya wananchi wa mkoa huo katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba na kusema tukio hilo ni la kihistoria kwa kuwa ni mara ya kwanza kutokea nchini na kusababisha maafa makubwa. Tetemeko hilo limeelezwa kuwa na ukubwa wa 5.9 katika vipimo ya majanga hayo kimataifa, na kwa mujibu wa mtandao wa kompyuta wa earthquaketrack.com ndio ukubwa zaidi katika historia kutokea nchini. Na tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 4, habari inasema tume ya Mufti ya waita wanaojua mali za BAKWATA. Tume iliyoundwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kuchunguza mali za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imeomba watu wenye taarifa juu ya ubadhirifu wa mali za taasisi hiyo wasiliane nao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, makamu mwenyekiti wa tume hiyo Sheikh Isa Osman Isa aliomba pia ushirikiano wa watu wenye taarifa juu ya mali za baraza hilo. Sheikh Isa aliahidi kuwa tume yake itawalinda wale wote watakaowapa taarifa zozote zitakazosaidia katika uchunguzi wao. Na tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa 5 inasema mbunge akosoa mifuko miwili hifadhi ya jamii. Wakati serikali ikiwa katika hatua za mwisho kumalizia mchakato wa Tanzania kuwa na mifuko miwili tu ya hifadhi za jamii, mbunge wa Mlimba Chadema Susan Kiwanga amekosoa uamuzi huo akiamini umelenga kuwanyima Tanzania haki ya kuchagua mfuko utakao. Aidha, mbunge huyo amekosoa uamuzi wa serikali kutaka kutunga sheria itakayoweka zuio la wanachama mifuko ya Hifadhi za jamii kupata fao la kujitoa kwa sababu kutawakandamiza wananchi. Kiwanga pia amekosoa uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma kwa sasa, akieleza kuwa bunge halikupitisha bajeti kwa ajili ya suala hilo katika mwaka huu wa fedha. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde aliliambia Nipashe jana kuwa serikali ipo katika hatua za mwisho kukamilisha mchakato wa kuwa na mifuko miwili tu ya hifadhi za jamii nchini, mmoja ukihudumia sekta ya umma na mwingine sekta binafsi. Na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe. Jambo Leo nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika maafa Kagera, tetemeko linalohusiana na kupatwa kwa jua, waziri mkuu aongoza kuaga miili ya marehemu, majeruhi 83 watoka hospitali. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasema afariki dunia akikusanya sadaka ndani ya basi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Wabunge wasema serikali ya JPM imewasahau vijana, ni habari nyingine ambayo pia unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema muswada wa mafao wa utambawa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Watatu mbaroni kwa kuiba ng'ombe wa Rais Museveni, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 23. Lakini tukimalizia na habari za michezo, kuna habari inayosema Simba hata miwa inakulaga, ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia habari zake kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema muswada fao la kujitoa wa utambawa, siku moja baada ya kuibuka kwa madai ya serikali kutaka kuwasilisha bungeni kwa hati ya dharura muswada wa sheria unaokusudia kuzuia fao la kujitoa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, imeibuka na kusema jambo hilo halitofanyika hadi itakapopata maoni ya kutosha ya wadau. Serikali pia imewataka wafanyakazi wote nchini kuwa tulivu na kuhakikisha wanatoa maoni yao kuhusu fao la kujitoa kupitia vyama vyao ili yaweze kuboresha mpango wa serikali wa kutaka mafao kuwa ya kisheria. Taarifa za kuwepo kwa mpango huo ziliwaibua tetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC na vyama vya wafanyakazi ambao waliwataka wabunge kukataa mswada huo utakapowasilishwa bungeni. Hoja zilizotolewa kupinga mswada huo na usiri uliotumika kuandaa ni pamoja na magonjwa yanayoweza kusababisha mtu aache kazi, mishahara midogo ya waajiri, sekta binafsi, kukosa mikataba ya kudumu, kushuka kwa thamani ya shilingi na kutokuwepo na uhakika wa ajira. Hata hivyo, jana waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kazi ya ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Justina Mhagama aliliambia Jambo Leo kwamba mswada huo hautowasilishwa bali kitakachofanyika sasa ni serikali kukutana na vyama vya wafanyakazi na waajiri. Na habari nyingine katika gazeti hili la Jambo Leo inasema tetemeko linahusiana na kupatwa kwa jua. Tetemeko la ardhi lililotokea juzi katika mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara na kusababisha vifo na majeruhi linahusiana na tukio la kupatwa kwa jua lililotokea Septemba mosi mwaka huu, Jambo Leo limeelezwa. Hayo yalielezwa jana na wataalamu wa miamba waliozungumza kwa nyakati tofauti na gazeti hili kuhusu tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustino Ulimo alisema kuwa hadi jana tukio hilo limethibitika kusababisha vifo vya watu 16 na majeruhi 170. Kati yao majeruhi 83 wamepata matibabu na kuruhusiwa kutoka hospitali. Wataalamu hao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walieleza kuwa kupatwa kwa jua kunaongeza nguvu ya kuzalisha tetemeko la ardhi, hasa kama tetemeko hilo lilikuwa linakaribia kutokea. Ingawa wataalamu hao hawakueleza kwa uhakika tofauti ya muda inayohitajika ili tukio moja lisiathiri lingine, tetemeko hilo la ardhi limetokea siku 10 tangu jua lipatwe katika ardhi ya Tanzania, eneo la Rujewa. Wataalamu hao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walieleza kuwa kupatwa kwa jua kunaongeza nguvu ya kuzalisha tetemeko la ardhi, hasa kama tetemeko hilo lilikuwa linakaribia kutokea. Ingawa wataalamu hao hawakueleza kwa uhakika tofauti ya muda inayohitajika ili tukio moja lisiathiri lingine, tetemeko hilo la ardhi limetokea siku 10 tangu jua lipatwe katika ardhi ya Tanzania, eneo la Rujewa wilayani Wanging'ombe katika mkoa wa Njombe. Mhadhiri wa chuo hicho Dr. Richard Wambura alisema kuwa ni dhahiri kwamba kupatwa kwa jua kuna uhusiano na tetemeko la ardhi. Kupatwa kwa jua kunapunguza mvuto wa dunia kwenye jua, kupunguza nguvu, kuna disturb, lakini haitoshi kuzalisha tetemeko, ila inaweza kuchangia endapo lilikuwa tetemeko karibu kuzalishwa na likawa halina nguvu, alisema Dr. Wambura. Na hizi zote ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo na unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wa mbele nalo limeandika Na tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika tetemeko la futa ziara ya Magufuli Zambia, idadi waliofariki dunia yafikia 16, dereva bodaboda simulia alivyompoteza mkewe mjamzito. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kikao cha DC chageuka uwanja wa madai ya Arusha, bomoa bomoa Kibaha kuanza Novemba 24, diwani mwenyekiti wa zichapa kavukavu Musoma. Lakini pia kuna habari inasema sikukuu ya Eid, lakini pia kuna habari nyingine inasema bweni la teketea kwa moto, wanafunzi wanusurika. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini tunaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa pili, habari inasema bomoa bomoa Kibaha kuanza Novemba 24, wakazi wa Kiluvya maili 1 hadi Tamko Kibaha waliojenga ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro wametakiwa kubomoa majengo yao kabla ya bomoa bomoa kuanza Novemba 24. Bomoa bomoa hiyo itahusu wakazi ambao majengo yao yamo ndani ya mita 60 kila upande wa barabara na ambao tayari nyumba zao zimewekewa alama ya X na bomoa bomoa hiyo itawahusu wakazi ambao majengo yao yamo ndani ya mita 60 kila upande wa barabara na ambao tayari nyumba zao zimewekewa alama ya X kwa taarifa kuwa wamejenga sehemu isiyo sahihi. Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Farisi Ndikilo alisema katika kikao cha bodi ya barabara kuwa wananchi watambua kuwa taarifa walizopewa ya kubomolewa nyumba zao ni za kweli na shughuli hiyo itahusu nyumba zilizo ndani ya mita 60 kila upande na sio mita 120 zilizotangazwa awali. Habari nyingine katika ukurasa 3 tunasema watoto 3,000 wenye vichwa vikubwa hufichwa kila mara. Watoto 3,000 wenye vichwa vikubwa hufichwa kila mwaka. Zaidi ya watoto 3,000 wanaozaliwa kila mwaka wakiwa na tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi wamekuwa wakifichwa, hali inayosababisha kukosa matibabu stahiki. Hali hiyo pia huchangia watoto hao kupata matatizo ya mtindio wa ubongo, huku baadhi wakipoteza maisha. Akizungumza jana na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi wa kitengo cha upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu MOI, Dr. Usmani Kiloloma alisema kila mwaka watoto 4,000 wenye matatizo hayo huzaliwa nchini, lakini wanaofikishwa hospitalini kupata matibabu ni 500. Dr. Kiloloma alisema watoto 3,500 hawajulikani wanakotibiwa. Alisema baadhi yao hufichwa huku wengine wakipelekwa kwa waganga kutokana na imani za kishirikina, jambo linalosababisha wakose matibabu yanayostahili. Mtoto anapopata tiba mapema anaweza kupona, lakini akichelewa au kukosa kabisa huweza kupata matatizo ya mtindo wa ubongo, alisema. Daktari huyo wa upasuaji wa ubongo wa mishipa ya fahamu alitoa kauli hiyo akilenga kuhamasisha wazazi kujitokeza kupeleka watoto wenye matatizo hayo kwenye upasuaji. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili, habari inasema tetemeko la futa ziara JPM Zambia. Rais John Magufuli ameahirisha ziara siku 3 nchini Zambia ambapo alikuwa akihudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo Edgar Lungu ili kushughulikia tatizo la tetemeko la ardhi lililosababisha vifo vya watu 16 mkoani Kagera. Taarifa iliyotolewa na mwandishi wa habari msaidizi wa rais Jafari Haniu jana ilisema badala yake Dr. Magufuli amemtuma makamu wake Samia Suluhu Hassan kumwakilisha katika sherehe hizo. Sherehe za kumwapisha Rais Lungu zinatarajiwa kufanyika kesho mjini Lusaka. Taarifa hiyo ilikuwa inafuta nyingine iliyotolewa awali na mkurugenzi wa mawasiliano ya rais Ikulu Jason Msigwa aliyesema Rais Magufuli alitarajiwa kuwasili Lusaka leo kwa shughuli hiyo. Na hizo zote ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo katika ukurasa wa mbele limeandika Simanzi, waziri mkuu aongoza maelfu kuaga miili 16, yumo mjamzito waathirika kulipwa fidia. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema Rais Magufuli afuta ziara yake Zambia, tume ya Mufti Zuberi yaomba ushirikiano. Lakini pia kuna habari nyingine inasema CUF walia mkwamo wa kisiasa Zanzibar. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema chama cha wananchi CUF kimesema kuwa mkwamo wa kisiasa uliopo visiwani Zanzibar unatokana na kutoheshimiwa misingi ya demokrasia nchini. Kutokana na hali hiyo, chama hicho kimesema kuwa serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. Rais John Magufuli imekuwa ikichangia hali hiyo kutokana na kauli za mkuu huyo wa nchi.
Kutokana na hali hiyo, chama hicho kimesema kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli imekuwa ikichangia hali hiyo kutokana na kauli za mkuu huyo wa nchi. Taarifa iliyotolewa jana kwa vyombo vya Taarifa iliyotolewa jana kwa vyombo vya habari na mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma Salim Bimani ilieleza kuwa pamoja na hali hiyo wataendelea kusimamia ilieleza kuwa pamoja na hali hiyo wataendelea kusimamia msimamo wao wa kutomtambua Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kama rais halali wa visiwa hivyo. Alisema kwa sasa nchi imeingia katika mtanziko mkubwa kiongozi kutokana na serikali ya Rais Magufuli kuonekana kwa kiasi kikubwa kushindwa kuheshimu misingi ya utawala bora. Na tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo leo katika ukurasa wake mbele limeandika tetemeko la ardhi Kagera ni huzuni, Majaliwa ongoza maelfu kuaga miili 16 uwanja wa Kaitaba, Dr. Shein UVCCM watoa pole, majeruhi wafikia 253, majengo yaliyobomoka 840, yaliyopata nyufa yapo 1264. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema tume ya Mufti yasema vichuoni ubadhirifu wa mali za Waislamu, yataka wenye ushahidi wa utoe watalindwa. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu ambao gazeti inasema Chadema waonya ukamataji viongozi wake. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo nalo leo limeandika waliokufa tetemeko la ardhi wafikia 16, waliojeruhiwa ni 253, nyumba 840 zaanguka, 1264 zapata nyufa kubwa, majengo 44 ya taasisi ikiwemo shule ya poromoka, Majaliwa atua Bukoba, Rais Magufuli airisha ziara ya Zambia kushughulikia athari za tetemeko. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba jana iliendeleza ubabe wa Mtibwa. Simba jana iliendeleza ubabe kwa Mtibwa Sugar baada ya kuifunga mabao 2-0 katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa uwanja wa Uhuru Dar. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nalo leo katika ukurasa wake ambaye limeandika maafa ya mzuia Magufuli yalitarajiwa kwenda Zambia leo. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema simanzi miili 16 waliofariki kwenye tetemeko la ardhi ya Agwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema Ezekia Olucha aanzisha vita ukatibu tukta. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Na katika habari za michezo kuna habari inasema mnyama Simba atafuna miwa shamba la bibi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru ukweli daima leo katika ukurasa wake ambaye limeandika tetemeko la ardhi Kagera, vifo vyaongezeka, watu 16 fariki, 253 wajeruhiwa na nyumba 840 zaanguka. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nasema vigogo Nyanza wabanwa ni waliojiuzia mali za ushirika. Shehe Zuberi asema watajeni walioiba mali za Waislamu. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba raha sana, na ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Uhuru. Na katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa pekee yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina habari nyingi ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Na katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa pekee yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina habari nyingi ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba 2-0 Mtibwa, Mavugo ajibu mbona mtawakoma walichoifanya Ruvu ya Masau Bwire wakirudia kwa Mtibwa kwa Tobias Kifaru. Wachezaji wadaka mkwanja mrefu baada ya ushindi. Ni habari hii ambayo imepewa kipaumbele kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine nasema Yanga yaingia sokoni mapema, yamrudia Musona namba 6 wa Aprili anukia, majina ya Ngasa Coutinho yajadiliwa. Ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Sababu kukataliwa penalti za Msuva ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Costa iokoa Chelsea dhidi ya Swansea ni Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa 24, lakini tukiangalia habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema bahati yao Costa iokoa Chelsea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa inasema Ibra sema Rashford ninamuogopa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Na tukiliangalia gazeti la Champion nalo leo katika ukurasa wa mbele limeandika Simba ndio hiyo, kuna swali. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika gazeti la Champion. Dante apangua rekodi ya Cannavaro yondani Yanga. Ni habari nyingine tena hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa ndani. Juuko atua Bongo, Aveva agiza Pangwe. Ni habari tena hiyo nyingine. Tiketi uwanjani sasa kama kadi za benki. Mavugo msikie Tambwe. Ni habari nyingine zote hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele. Mourinho amwakia mwamuzi, Cristiano Ronaldo Savi bifu zito. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inayosema Mourinho amwakia mwamuzi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti leo katika ukurasa wa mbele imeandika Dante tu awatosha Simba, Chirwa aachwa kwenye mataa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema tukutane Oktoba mosi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Mourinho amshushia zigo mwamuzi. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema tetemeko la wakali, cheki Cristiano Ronaldo alivyomshambulia Hernandez. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Mtu wangu nguvu, bado hujachelewa kupata fedha kutoka Vodacom kupitia promotion yao kama Tampunga. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.